Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Akbar. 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 Allahu Akbar kullama laha sabahu 'idi wa asfar. Allahu Akbar kullama sama sa'ima wa fi hadha al-yawm as-sa'id al-afdal. Allahu Akbar kullama halala muhallala wa hamida Allah wa sabbaha wa kabbar. Allahu Akbar kullama akhraja muslimu zakat al-fitr fa zakata wa tatahhar. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi hamdan kathira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wahdahu wa sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa 'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. La ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وعد عباده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله نشر الهدى والنور وسن الأعياد الإشاعة البحجات والسرور صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Ndugu Waislamu, tumshukuru Allah kuifikia siku kama ya leo, sio kwa ujanja wetu. Wangapi waliondoka kabla ya Ramadhani? Wangapi waliondoka katikati ya Ramadhani? Wangapi waliondoka mwisho wa Ramadhani? Mimi na wewe tumeipata mwanzo hadi mwisho. Hii ni neema kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni siku ya Idi, leo ni siku ya furaha, lakini chungeni, tahadharini, msije mkatumia furaha zenu katika njia za haramu. Leo ni haramu zaidi kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man asa Allahu yawmal Eid kaannama asa Allahu yawman Eid. Anayemwasi Allah siku ya Idi ni sawa na kuasi mbele ya Allah siku ya Kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, liswaimi farhatani, farhatu inda fitrihi wa farhatu inda liqa'i rabbih. Mwenye kufunga ana furaha mbili, furaha siku ya Idi na hufurahi anapokutana na Mola wake. Allah tupe furaha siku ya kukutana naye. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah wallahu akbar kabira walhamdulillahi hamdan kathira. Ndugu Waislamu, siku ya Idi imewekwa kwa ajili ya kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume kasema, ifanyeni vizuri siku yenu ya Idi kwa kupiga wingi wa takbira. Mtume alikuwa siku ya Idi akifanya takbira Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kwa wingi sana. Hii siyo siku ya kufurahi eti shetani kaachiwa huru. Leo tunafurahi tumemaliza masomo katika chuo cha Ramadhani. Kawaida mtu anapotoka masomoni kwenye chuo hupata cheti chake kuonyesha kapasi vizuri. Mwezi wa Ramadhani ni chuo cha kiroho, ni chuo ambacho kinatibu uchamungu. Siku ya Idi ni siku ambayo Allah anatupa shahada zetu, anatupa maksi zetu, anatupa matokeo yetu kwa tuliyoyatenda ndani ya Ramadhani. Unatakiwa unapotoka nyumbani kuja msikitini kwa ajili ya swala, ujalie ni sawa sawa na siku unatoka kwenye kaburi lako na unaelekea kwenye uwanja wa hukumu siku ya Kiyama. Na unaporejea nyumbani baada ya sala, jalia unatoka kwenye uwanja wa hukumu na unaelekea kwenye makazi yako. Malaika siku ya leo hutunadia kwa kutuambia, enyi waja wa Allah furahini, enyi waja wa Allah nakupeni hongera na wapeni bishara ya kuwa mumesamehewa madhambi yenu yote. Allah tunakuomba tusamehe madhambi yetu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah wallahu akbar kabira walhamdulillahi hamdan kathira. Ndugu Muislamu, tusifurahie kwa kumalizika Ramadhani. Leo ni siku ya furaha kwa kukamilisha nguzo kubwa ya Uislamu. Sherehe ya Idi ni zawadi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa sisi tulifunga Ramadhani. Leo tunafurahi kuwa Allah katupa afya, katupa uhai, tukaweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukaweza kuswali tarawehe, tukaweza kuswali qiyamul lail na tukaweza kulisikia lengo la Ramadhani la kuwa wacha Mungu. Sayyidina Ali alayhi salam aliulizwa, ni ipi siku ya sikukuu kwako? Sayyidina Ali akajibu, ni siku ambayo sijamwasi Allah ndani yake. Lakini mimi na wewe, siku ya Idi ndiyo siku ambayo tunatenda dhambi zilizo nyingi. Leo ni siku ya kumkumbuka maskini kwa kumtembelea na kumpa zawadi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah wallahu akbar kabira walhamdulillahi hamdan kathira. Ndugu Waislamu, ndani ya Ramadhani tukijazana misikitini, kwa kweli misikiti ikipendeza, tusikimbie misikiti baada ya Ramadhani kumalizika. Ndani ya Ramadhani tukijizuia kusengenya, ndani ya Ramadhani tukijizuia kusema uongo, tukijizuia kusema machafu, tukijizuia kusema mambo ya kipuzi. Ndani ya Ramadhani usiku wake tulikuwa tunaswali. Ndani ya Ramadhani tuliacha maasi. Ndani ya Ramadhani tulitenda mema zaidi. Ndani ya Ramadhani hata mganga akijizuia kuganga sababu ya Ramadhani. Ndani ya Ramadhani tulijizuia kuzini. Ndani ya Ramadhani tumejifunza subra. Ndani ya Ramadhani tumejifunza kujali maskini. Ndani ya Ramadhani tunasoma Qur'ani kwa wingi. Ndani ya Ramadhani tukisali kwa ukamilifu. Ndani ya Ramadhani tukivaa mavazi ya stara. Ndani ya Ramadhani tukijizuia kusikiliza nyimbo. Basi ndugu zangu, tuendeleeni na tabia hizi tulizojifunza ndani ya Ramadhani. Endapo tutarudia machafu, basi hatuna tulichojifunza ndani ya Ramadhani, na tujitilie wasiwasi na funga zetu kukubaliwa. Tujue yule Mola tuliyekuwa tukimwabudu Ramadhani ndiye Mola huyo huyo wa miezi mingine. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah wallahu akbar kabira walhamdulillahi hamdan kathira. Ndugu Waislamu, leo ni siku ya kuzidisha dua. Allah leo hutuambia, nimekuamrisheni na mmefata amri yangu. Sasa leo ni kwa ajili yenu. Nini munataka niwapeni? Tuzisheni dua siku ya leo. Siku ya leo ndugu Waislamu, Ibilisi analia, mimi na wewe leo tunafurahi. Wanao Ibilisi humuuliza nini kinakuliza? Ibilisi hujibu, ummati Muhammad wote wanapata msamaha siku ya leo kutoka kwa Allah. Baada ya hutuba, Allah huambia malaika, nishampa thawabu za kazi walioifanya, basi waambieni wanaenda majumbani mwao hali ya kuwa nishawasamehe dhambi zao. Allah, tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah wallahu akbar kabira walhamdulillahi hamdan kathira. Moja ya siku ya Idi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimkuta mtoto kajinamia, watoto wenzake wanacheza kwa furaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfata mtoto, Mtume akapiga magoti, akawa kimo sawa sawa na mtoto. Akamuuliza, una nini? Mtoto akajibu, baba yangu kafa vitani, sina tena baba wa kuninunulia nguo za sikukuu, mama yangu hana uwezo wa kuninunulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huridhii kuwa mimi ni baba yako? Huridhii kuwa bibi Aisha akawa mama yako? Huridhii Sayyidina Ali akawa ami yako? Huridhii Hassan na Hussein wakiwa kaka zako? Mtoto alifurahi. Mtume akamchukua akampeleka kwake, akamvalisha nguo za sikukuu na akaenda kucheza na watoto wenzake kwa furaha. Ndugu Waislamu, tunapokaa na familia zetu tuwakumbuke wale mayatima. Wallahi wanatamani wazee wao wangekuwa hai wakafurahi na wazee wao siku kama ya leo. Hakuna anayependa kuondokewa na mzee wake. Leo tuwatembelee mayatima ili wasikie furaha, wasione unyonge siku ya leo kwa kuondokewa na wazee wao.
Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi a'ada al-a'yad wa karram wa atala al-a'mara ila idrak hadha al-yawm wa akhar wa ajaza as-sa'imin bijazili thawabi wa qamil al-ajr al-muwaffar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahada yashghulu biha al-mizan fi al-mahshar. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu المبعوث إلى جميع البشر. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول العظيم سيدنا محمد وعلى آله وصحابه الفائزين بشرف الأسداء وفضل الأفخار. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، Ndugu Waislamu, siku ya leo tunatakiwa tulete takbira kwa wingi. Siku ya leo tunatakiwa tuvae nguo nzuri. Mtume alikuwa ana kanzu ambayo akivaa kila siku ya Ijumaa na siku ya Idi tu. Siku ya leo ni siku ambayo ni haramu kufunga. Imesuniwa tunaporudi majumbani tubadilishe njia, tusipite ile ile tuliyokujia msikitini. Mwenyezi Mungu anatuambia, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema kwa fadhila ya Allah na rehema yake basi na wafurahi kwa hayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar kabira walhamdulillahi hamdan kathira. Ndugu Waislamu, siku ya Idi ni siku ya kusameheana. Tusameheane kwa yale ambayo tumekerana, tuliokerana kwa kusudia au tuliokerana kwa bahati mbaya. Tusameheane kama vile alivyotusamehe Allah dhambi zetu ndani ya Ramadhani. Leo ni siku ya kusahau mabaya tuliyotendewa bila kujali tulivyoumizwa na maumivu tuliyopata, na tukae nao kama kwamba hakujatokea chochote. Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa na jirani ambaye akimsaidia kifedha. Yule jirani alimshingizia mtoto wa Abu Bakar ambaye ni Bibi Aisha ambaye ni mke wa Mtume, alimshingizia kuwa kazini. Abu Bakar akamkatishia msaada, sababu lilimuuma sana lile la kusingiziwa mwanawe kazini. Aliapa kuwa hatumsaidia tena, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum Allahu ghafurur rahim. Je, nyinyi hampendi Allah kusameheni na Allah ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu? Abu Bakari akasema, nataka dhambi zangu nisamehewe na mimi namsamehe. Ndugu Muislamu, samehe ili Allah kusamehe. Tukitaka Allah tusamehe, basi mimi na wewe tujenge tabia ya kusameheana. Je, unakumbuka yule rafiki yako kipenzi kabisa aliyeuza siri yako siku moja, aliyekutolea aibu zako ukamnunia kwa muda mrefu? Leo nenda kamkumbatie. Yule aliyewahi kukutukana, siku moja tena mbele za watu, hemu leo kamsalimie. Siku ya sikukuu ni siku ya kusameheana kama vile tunavyotaka Allah atusamehe. Ikimalizika sala ya Idi, muamkie kila mtu. Tembelea jamaa na marafiki wa karibu, pia waulize hali wanaoishi mbali. Kaa vizuri na familia yako na wanao. Familia yako ihisi leo ni siku ya furaha. Waombee Waislamu wenzako dua, hususan mashehe wetu walioko ndani. Jitahidi usherehekee Idi kwa sherehe ya halali, kufanya mambo ya halali, mambo ambayo siyo ya kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Epuka kuchanganyika na wanawake na wanaume ambao sio maharimu wako. Wazazi, Wazazi, tuchungeni watoto wetu wanapoenda kutembea sikukuu na mavazi wanayovaa, wasivae watoto mavazi ya kuweza kuwavutia wanaume. Mwenyezi Mungu tunakuomba waliokufa wasamehe madhambi yao, na sisi tulioko hai tupe mwisho ulio mwema. Mola wetu tunakuomba waliokuwa hawajaoa au kuolewa wape uwezo wa kuingia katika ndoa. Mwenyezi Mungu tunakuomba waliomo kwenye ndoa wape utulivu katika ndoa zao. Mwenyezi Mungu tunakuomba kila mwenye dhiki, kila mwenye shida, wajua shida zetu, wajua dhiki zetu, tunakuomba utuondolee dhiki na shida zetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba wagonjwa wetu uwape afya. Birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين وعن أزواج أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
الفاتحة.